Vipi?
Kiukweli mpaka sasa hivi nimejaribu kutafakari, bado sijaelewa. Yaani kosa kabisa ambalo nimefanya mimi wewe uniache, sijaliona mke wangu.
Ina maana wewe hujui kosa lako unamaanisha?
Sisi ni binadamu mke wangu. Mimi leo nimekosea, unastahili kunisikiliza, kunielewa na kunisamehe. Kumbuka maandiko yanasema samehe 7 mara 70.
Msamaha mwingine wa dharau bwana. Mara ya kwanza nimekusamehe, mara ya pili nakusamehe, mara mpaka lini? Tumekuwa watoto sisi. Watu tunakalia kitu kimoja tu kila siku, hatuna kazi zingine za kufanya. Wewe mume wangu mimi tumeshashindana, labda umeshapata wanawake wengine wanaofaa, sio mimi ndugu yangu.
Mke wangu, kumbuka haya maisha,
Hapana, mimi wangu umeshabadilika sana. Hapana, sio mwanzo tulivyoanza.
Tayari tuna watoto. Eh?
Basi utaoa mwanamke utaoa mwingine aoe, labda ndio utaona atafaa kulea hao watoto.
Watahangaika. Napata wapi mwanamke mvumilivu kama wewe? Nakuja kupata wapi? Eh? Nakupenda mke wangu.
Sio kweli.
Please, please, naomba unisamehe. Tuendelee na maisha. Kila siku wimbo ni talaka talaka. Kwa nini mke wangu?
Bora unipe talaka yangu niende nyumbani, hata kama nikalete mbele msusa kisamvu ni nyumbani, mtini ndio kwetu nimezaliwa, kuliko nikae kwenye shida kama hizi.
Mke wangu, naomba nisikilize, naomba unisikilize basi, naomba unisikilize please.
Sina amani kwenye ndoa yangu, sina raha. Ah.
Kwani mimi ni wa kwanza kukukosea mamangu? Eh? Mimi ni wa kwanza kukukosea? Wangapi wanafanya makosa makubwa? Eh? Mungu aliwasamehe watu walikufuru, walifanya vitu vikubwa ambavyo vilimkasirisha Mungu, lakini aliwasamehe. Naomba unisamehe mke wangu please.
Ah.
Naomba unisamehe tafadhali.
Naomba uniache, naomba uniache.
Naomba unisamehe.
Katafuta wanawake wengine. Mimi naona umeshanichoka. Shapata madanga wa mitaani huko saizi ndio nakuja kuniletea shombo shombo. Mimi sitaki mateso, nimechoka, nimechoka. Miaka 18 nimezaa na watoto na wewe bado.
Mke wangu, nimekosa ndio, ila haya maisha utanikumbuka.
Mister, hapana, utanikumbuka. Kwani wewe kama utanikumbuka na mimi nitakukumbuka pia, ila sio nikae kwenye shida kama hizi. Mwanaume saa 8 usiku unaingia, unategemea wewe mimi niishije?
Anyway, sawa sawa. Dawa yako ipo jikoni.
Mister, poa.
Dawa yako ipo jikoni.
Fanya unavyotaka.
Unabishana mwanaume?
Eh, kwani mwanaume kitu gani?
Unabishana mimi?
Kwani mwanaume kitu gani?
Unabishana mimi? Sawa.
Ish.
Sawa.
Kwani kuolewa lazima?
Sawa, mimi nakwambia hivi, endelea kuweka ligi na mimi. Wewe mimi si nilikuoa.
Kwani mapenzi lazima?
Mimi nilikutolea mahali.
Basi kachukua mali zako, nishakuzalia watoto.
Nilikuwa kwenu. Eh?
Unachukua mali ya nani? Mimi nilikuwa mfanyakazi wako ndani.
Sawa. Sawa. Endelea na hicho kiburi.
Basi hata mfanyakazi unamlipa mwisho wa mwezi.
Nimekuambia endelea na hicho kiburi.
Kaka.
Alafu mwisho wa siku utatambua mimi ni nani.
Hata kama mimi yatima, fanya utachokitaka, lakini mimi no.
We mtu unaomba msamaha, yaani najitahidi kukuomba msamaha bado hata unashindwa kunielewa.
Yaani msamaha nimesha kuomba msamaha, umeshaniomba msamaha wewe mara ngapi? Si mara kibao. Kwa hiyo msamaha umebadilika kuwa dharau. Hata kama ungekuwa ni wewe.
Sawa, haina shida. Wewe haina shida.
Wewe nenda zako bwana kwako huko niko nisumbue bwana. Ha, kelele kelele, kwani wanawake hamna? Chana na mimi wewe. Utapata wanaume, kwani mwanaume ni wewe mwenyewe peke yako? Acha basi wanaume wengine si wakoje? Yaani mtu anaongea tu prrr, msamaha msamaha kila siku msamaha, msamaha mpaka lini?
Sema kijana, sema kijana.
Mganga, mimi na shida. Nimekuja kwako, yaani ukiona nimekuja kwako hapa nina shida.
Sema, nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza. Matatizo yako nimeshafahamu, nimeshayafahamu.
Sawa.
Sema.
Ah, tunatishiana bwana.
Unaitisha mimi, umekuja kusaidiwa, umejia matatizo.
Sasa mimi nina shida zangu na wewe tena unanichanganya.
Sema nakuchanganya, sema nakuchanganya.
Ah.
Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa.
Wewe sio mimi siumwi. Mimi siumwi.
Unasumbulia mgongo, unasumbulia mgongo, unasumbulia magengo na tumbo.
Ah, ah, ah.
Je, unasumbulia mtumbo?
Mganga, unanipotezea muda. Mimi siumwi. Ngoja nikuelekeze matatizo yangu.
Unauma nini? Unauma nini? Ah, nimekubali, nimekubali.
Mimi siumwi. Eh.
Toa maelekezo, toa maelekezo, toa maelekezo.
Mimi nikuelekeze matatizo yangu. Mganga, sikia. Mimi na mke wangu. Sawa. Kwa bahati mbaya nilitoka nje ya ndoa. Nisikilize basi.
Nakusikia, usijaribu, nakusikia.
Unapiga makelele unanisikiaje? Sikia mganga, tulia basi, tulia basi nisikilize.
Sema kijana.
Sasa mimi siwezi kuongea unapiga makelele.
Nakusikia. Ah, nakusikia.
Sasa hapa nitakuwa unanisikia nini?
Ah, umejia kupata shida zako ama unakuja kule unanitesti?
Basi naomba utulie basi. Naomba utulie kidogo unisikilize mganga. Haya, hapo tunaongea, hapo tunaelewana sasa hivi. Mimi bwana na mke wangu, sawa. Kwa bahati mbaya tumegombana, mimi nilichepuka kidogo, si unajua si wanaume mganga, si unajua mambo yetu yale, nimechepuka.
Sema, sema, sema kijana, sema kijana, sema kijana, sema kijana.
Umeona? Sasa amenistukia na hapa yaani amecharuka, yani haelewi. Sasa mimi bwana naomba angalau unisaidie, unipe dawa.
Mimi mke wangu nampenda, bado nampenda. Yaani sijachiti kwa makusudi mganga. Bahati mbaya tu nafikiri hata ni waganga muda mwingine mnachiti. Sema tu huwa hamuui.
Nakuelewa.
Umeona, mnachukua tu wagonjwa wetu. Wewe bwana, mimi naomba unipe dawa. Angalau mke wangu mimi anikubalie tuendelee kuishi pamoja. Mimi na yeye tumechuma mali nyingi sana. Leo tukiachana tutaanza kugawana mali, mimi nitaanza upya. Unaelewa mganga? Naomba unisaidie hilo.
Leo ndakupa.
Ndio.
Ina gharama. Ina gharama.
Gharama tena.
Ina gharama. Hakuna kitu cha bure hapa. Hakuna kitu cha bure.
Mganga.
Msaada lazima usaidie.
Haya, sawa, sawa, niambie.
Utasaidiwa.
Niambie, sawa.
Nahitaji 30,000.